Mfalme mwema, mwaminifu, Baba muweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea.
Heshima na utukufu, heshima na utukufu Bwana. Pokea sifa zote Bwana. Pokea heshima siku ya leo. Pokea utukufu e Mfalme. Pokea heshima e Mungu wa miungu. Wewe ambaye ni mfalme wa wafalme, wewe ambaye ni Bwana wa mabwana, pokea sifa na utukufu. Haleluya, haleluya. Hebu mpigie Bwana makofi na shangwe, kwa sababu ametukuka, ameinuliwa kuliko viumbe vyote, ameinuliwa kuliko viumbe vyote, ameinuliwa kuliko miungu yote duniani. Yesu, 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 Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Mfalme. Haleluya, haleluya. Utukuzwe Bwana, uinuliwe Bwana, utukuzwe sana Bwana asubuhi ya leo. Watoto wako umetuumba, watoto wako umetupa pumzi asubuhi ya leo, ili tukutukuze wewe, tukuinue wewe. Ni nani tumuinue siku ya leo? Ni nani tumuinue katika maisha yetu? Ni wewe peke yako Yesu, uliyekufa ukafufuka. Asante Bwana kwa ibada hii. Tunakushukuru maana uko pamoja nasi, kwa utukufu wa jina lako Yesu. Pigie Yesu tena makofi ya shangwe. Pigie Yesu vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ni Bwana. Nikuombe ukae sasa. Wakati unapokaa mwambie mwenzako ubarikiwe sana kwa kuja kwenye ibada ya leo. Mwambie ibada ya leo ni ya tofauti. Mwambie ibada ya leo ni ya pekee. Mwambie ibada ya leo ni ya tofauti kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku ambayo kwa kweli mimi niliamka nina furaha. Niliamka ninamtukuza Mungu sana, kwa sababu ninajua kwamba wewe kama hujamfurahia Mungu kwenye zoni yako, basi mimi namfurahia Mungu kwa ajili ya kanisa la Shalom, kwa sababu ni siku ya tofauti kwa kanisa la Shalom. Haleluya. Kabla hatujasimama hapa, mimi sijaanza kusema neno lolote. Baba alitamani tuimbe wimbo fulani. Ni nyimbo za zamani sana. Nimesema nimeamka na furaha sana kwa sababu nimekumbuka maisha yetu, jinsi Mungu alivyotutetea na kupigania, na nikakumbuka jinsi leo ambavyo Bwana anatupigania na kututetea. Basi naomba nimkaribishe huyu mume wangu anaitwa George Nywage, ambaye siku zote nikikwambia huyu mume wangu ninampenda sana. Na siku ya leo naona tuko tofauti kidogo. Nadhani tungefanya rehearsal ya miaka mingine ya ndoa yetu, lakini bado subiri kwanza. Siku hiyo itakuwa ni siku ya tofauti sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumesimama mahali hapa katika kumshukuru Mungu, katika kumtukuza Mungu, kwa sababu iko siku moja baba aliokoka, iko siku moja mimi niliokoka. Na katika wokovu wetu siku zote huwa tukisubiri siku ya Bwana kuja. Si mambo mengine, hayo mambo mengine ni ya ziada, lakini tunasubiri siku ya Bwana kuja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutaimba wimbo kidogo ambao una lugha ambayo utaielewa, lakini utaielewa sana, ila tunataka tukueleweshe kwanza. Bwana asifiwe sana.
Shalom. Wimbo utakaoimba unasema Yesu atakapokuja atawachukua wanaume wazuri wanaompenda, watakatifu, watu wake ambao hawana dhambi, ataenda nao mbinguni kukaa nao. Siku atakapokuja atawachukua wanawake wazuri wanaomcha yeye, ataenda nao mbinguni kukaa nao. Siku Yesu atakapokuja atawachukua watu wake wazuri wanaompenda. Na siku Yesu atakapokuja hapa chini, fupi tunasema kwamba watu tulioko hapa chini na tuje kwake tunaompenda, tuziache dhambi zetu, tukimbilia upendo wake ulio mkuu sana. Tuache mambo mengine yote kwa ajili ya kumpendeza Mwokozi. Yeye ndiye atakayetuchukua kwenda mbinguni ambapo ni mahali patakatifu. Kwa hiyo tutakuwa tunaimba kwa lugha tofauti nyimbo zetu za kanisa letu la zamani kwa ugenini tulikoishi kwa miaka mitatu. For all our viewers all over the globe, we shall be singing in Shona language, and the song goes like this: when Christ returns, we take the men, we take the women, we take everybody who is holy, who has accepted him as Savior, who has refrained from sin, who is living a holy life. We take everybody who lives a holy life to go with him to heaven, where we shall be with him in a holy place forever. To all our viewers, that will be in Shona language. Amen.
Amen.
Apo Jesu vanouya kutora varume, anotora vakanaka, avo
Kutora varume, anotora vakanaka, vavauva nimudimuwa vanhu vakwe vatsvene vasina zvitema vanokuenda kudenga kuzana vatsvene.
vanhu vakwe vatsvene vasina nogara
Po Jesu anouya kutora vakadzi, anotora vakanaka avo vanomuda, anotorwe vatsvene akwina kuitema, anoenda kudenga kugara na Jesu.
kunogara apo
Apo Jesu anouya kutora vacheche, anotora vakanaka avo vanomuda, vanhu vakwe vatsvene vasina kuitema, anoaita kuitenga kuzorora na
anotora vanhu vake vanhu vasine vanoenda kudenga arana
Watu wake watakatifu wataenda mbinguni kukaa na Yesu. Na wewe ambaye bado hujamwamini Yesu hata leo, unaalikwa. Yesu anakualika kwamba uje kwake ili siku moja uende ukakae na Yesu kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama huelewi sana hii lugha, wewe mshangilie tu Yesu. Maana tulikuwa tunaimba wakati tuko kule ugenini. Wale waimbaji walikuja na mizigo, wamechukua mizigo ya utumwa. Nikasema wanatuunganisha. Tulikuwa katika utumwa, tulikuwa katika shida, lakini Bwana siku moja anasema tutapumzika pamoja naye kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wazee wa kanisa, sijui mlisahau kuna watu wenye shukrani leo. Wapo? Kama wapo niwaombe basi niwaalike, nisiwanyime watu wa shukrani. Karibuni haraka haraka tuendelee na ibada. Nakushukuru Bwana kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimesimama hapa kumshukuru Mungu. Siku ya tarehe 19 mwezi huu wa 3 nilipata ajali ya pikipiki. Nguo iliingia kwenye cheni. Nilirushwa tu, niliumia kichwani na miguuni kwenye magoti. Kichwani ilipelekea hata kushonwa. Ila namshukuru Mungu amenitetea, sikuvunjika mfupa wowote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nipo hapa mbele zenu, mbele za Mungu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyonitendea. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatano, naenda shuleni, nami pia nilipata ajali ya pikipiki ni pale Mwembe Mawazo. Wakati tunavuka Mwembe Mawazo na wale bodaboda alionipakiza, ukatokea pikipiki upande wa huku ikaja kutugonga ubali wa kushoto. Kwa niliumia kwenye goti na kwenye mkono, lakini sikuumia sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilimshukuru Mungu kwa sababu na imagine kwamba mimi ningekuwa yule aliyotugonga, kwa sababu yule aliyotugonga alikuwa hawezi, naona alikuwa amevunjika kama sio mguu basi ni mkono au mbavu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Wainjilisti karibuni, wainjilisti karibuni, mnisindikize. Haleluya. Mimi namshukuru sana Mungu. Tarehe 24 mwezi wa 3 ndio tarehe yangu ya birthday mwaka wa 67. Haleluya. Ninao kila sababu ya kumtukuza Mungu. Haleluya. Jana nilikuwa na watumishi wa Mungu huko viwanjani. Napenda kulihimiza kanisa, wanawake, twendeni tukamhubiri Bwana. Wanaume, tokeni tukamhubiri Bwana. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Kwa kweli nimesimama kuwakilisha wainjilisti, bahati nzuri wapo hapa wainjilisti, kwa niaba yao tu nizungumze kwamba tunamshukuru Mungu sana kupitia mtumishi wake, na tumetiwa nguvu sana. Miaka 60 na injili anapiga na ana nguvu, na ndio siri pekee. Ukitaka uishi zaidi, vijana mpo, hii ni kodi sasa. Ukitaka uishi zaidi, mhubiri Yesu. Unamuona hapa binti?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Wewe ukianza kuhisi kufa kufa, njoo mhubiri Yesu, unakuwa mzima, unakuwa ni binti, unakuwa ni kijana kabisa. Ngoja niishie hapo, sije nikaendelea mengine.
Amen.
Jamani, wenye kusindikiza shukrani, wainjilisti naona wanavyotiana moyo tena, alafu wazee hawa, jamani, wapigeni makofi hawa wazee, watu wazima. Kijana umekaa nyumbani, unaonaje hiyo sasa? Wazee wanaonyesha kwamba tuko na sisi, tunataka watu waende mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sele ya usafi ni New Nguvumali. Mungu awabariki.
Naomba mgeuke huko tuweze kuomba kwa ajili ya Bwana. Wale wote ambao mmetoa shukrani mbele za Bwana. Naomba kanisa tusimame mbele za Mungu, kwa sababu unafahamu kwamba hawa watu wamepita katika maeneo mbalimbali, na hii mechi ya leo ilikuwa ina vita, lakini Bwana ametutetea. Tazama mfalme wa mbinguni, tunalibariki jina lako kwa sababu ya watumishi wako hawa Jehova. Wamekwenda katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kukutangaza wewe na kukuangaliza ya kwamba Yesu upo na karibu utarudi, na kwamba hakika tukugeukie wewe tu dhambi. Mungu umewatia nguvu, umewasaidia, umewalinda. Wako waliopata ajali, lakini Bwana hata sasa tunaona wanasema wako wanapumua, wana uhai. Mungu asante kwa kuwaponya na kuwalinda. Baba, ninashukuru kwa malaika zako ambao waliwatumikia Mungu katika maeneo yale waliopata ajali. Ninakubariki Bwana kwa sababu ya uaminifu wako kwa ajili ya watumishi wako na watoto wako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Yesu wakati wanarudi kwa Bwana, wanarudi kuketi mahali pale. Sai mwambie mwenzako muda umefika. Simama mwambie mwenzako muda umefika sasa. Simama mwambie na mwenzako muda umefika sasa. Simama mwambie na mwingine usilale usingizi. Sasa ndio muda maalumu. Ndiyo. Haleluya, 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 haleluya. Kinanda piga piga hapo, leo ni siku ya tofauti. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga makofi mengine kwa Yesu. Amen, amen. Tunataka tuongee kwa kifupi kabla hatujaendelea na zoezi letu. Na mimi nataka nizungumze tu kitu kinachoitwa mashindano ya michezo. Hebu sema mashindano ya michezo. Sema tena mashindano ya michezo. Fungua Wakorinto wa kwanza mlango wa 9. Yaani usifikiri tunacheza mechi haikuwepo, zilikuwepo. Wakorinto wa kwanza mlango wa 9, na nitasoma mstari wa 24 hadi wa 27. Wakorinto wa kwanza mlango wa 24, mlango wa 9 mstari wa 24 mpaka 27. Nazungumza mashindano ya michezo. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi, hebu sema, bali sisi tutapokea taji isiyoharibika. Sema, bali mimi nitapokea taji isiyoharibika. Niachie nimalizie. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona hapa Mtume Paulo. Mtume Paulo alizungumza kuhusu mashindano ya michezo, na alizungumza namna hiyo kwa sababu Ilikuwa ni jadi katika nyakati zao, katika wakati wao kule Korinto, kila baada ya miaka miwili kulikuwa kunatokea michezo inaitwa ya Olympic. Yaani dunia nzima ya kule Asia walikuwa wanakutanika, wanafanya mazoezi miaka miwili, halafu wanaenda kufanya michezo mbalimbali, wanakutana katika jiji la Korinto. Na wale wa Korinto walikuwa ni mahiri au walikuwa wako vizuri katika kuweza kushindana na kushinda ile michezo. Na wakati walipokuwa wanashinda, kumbuka ni Asia nzima ilikuwa inaenda pale, mahoteli yalikuwa yanajaa, mji ulikuwa vyakula vinaliwa, vinanunuliwa, fedha nyingi zilikuwa zinaingia katika jiji la Korinto. Lakini aliyekuwa anatafutwa alikuwa ni mtu mmoja, na mtu huyu alikuwa siku zote hataki kushindwa, alikuwa anaitwa Mkorinto. Na ndio maana nasema kwamba Paulo walikuwa wanashindana, lakini apataye tuzo ni mtu mmoja. Lakini Mtume Paulo alitoa huu kama mfano. Sema kama mfano. Sema kama mfano. Akasema hivi, hawa wanaokuja hapo Korinto katika kupigana na kufanya mashindano ya michezo, wanakuja mahali hapo kushindana ili wapate tuzo ambayo inaharibika. Lakini sisi watu wa Mungu tunapiga michezo, tunafanya mashindano, tunafanya michezo. Hata leo tunacheza mechi. Mechi tunayocheza leo, mashindano tunayocheza leo, sio mashindano ya tuzo inayoharibika, ni mashindano ya tuzo isiyoharibika mbele za Baba wa mbinguni. Piga makofi mengine yenye nguvu. Sikiliza, unaweza ukafikiri mechi. Kwani mechi? Kwani tunacheza mechi? Hii mechi ni Roho Mtakatifu kabisa. Kwa sababu kwenda mbinguni ni mashindano. Ni mashindano, na ni lazima kila mtoto aliyeokoka apige mbio, kila mtoto aliyeokoka afanye mashindano ili kwamba siku ya mwisho Yesu atakaporudi aweze kupokea tuzo, aweze kupokea zawadi. Mtume Paulo akasema kwamba hawa wanafanya mashindano ili wapokee zawadi inayoharibika hapa duniani, lakini mimi napiga mbio, au sisi watu wa Mungu tunapiga mbio, tunafanya mashindano ili tupate taji isiyoharibika. Sikiliza, unapojenga nyumba ya Bwana, unapojenga nyumba ya Bwana leo hii, utakapotoa utakapofanya shindano lako katika sehemu yako uliyogawiwa, utakapofanya lile shindano, usifanye kama ni shindano la pale kwenye mpira. Fanya shindano kama vile unafanya kazi ya Mungu ambayo taji yako haitaharibika. Maana watu mahali hapa wataokolewa, wataabudu, watamheshimu Mungu, watamwabudu Mungu ili kwamba waweze kumwona Bwana, waweze kupokea ufalme wa Bwana. Haleluya. Na lengo la Paulo lilikuwa ni kwamba anasema sisi tunafanya mashindano ili tupate taji isiyoharibika. Lengo la Paulo lilikuwa ni kwamba kila mmoja ambaye alimhubiri katika eneo la Asia apige hao mashindano, kila mmoja apate ushindi. Asiwepo mtu wa kubaki nyuma, asiwepo mtu wa kuto kushinda, bali kila mmoja apate ushindi ili Yesu atakaporudi apokee tuzo. Sikiliza mtu wa Mungu, leo hii najua saa hii unafikiria sijui ni nani, sijui ni nani atapokea tuzo. Mimi nataka nikwambie hivi, kila mmoja anapofikiria hapo alipo, kila mmoja kile alichokiandaa aandae cha kusema kwamba mimi ninashinda. Yaani usianze kufikiri mafikara ambayo sio ya kushindwa.
Ni mafikara ya kushinda, kwa sababu kila mmoja tunataka leo ashinde, ili tuone kwamba sasa huu mchezo utafanywaje. Hatutafuti mshindi, tunataka watu wote tushinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nieleze haraka haraka kanuni za kufanya mashindano ya michezo. Kanuni za kufanya mashindano ya michezo. Kanuni ya kwanza, uwanja ni lazima uwe mkubwa. Kuna size ya uwanja. Huwa hawawezi kufanya mashindano na kauwanja kadogo kadogo, na kauwanja ambako hakana upana wa kuweza kuzunguka huku na huku. Na ndio maana tukasema kwamba mechi hii lazima iwe na uwanja mpana, ili kwamba huu uwanja ukishakuwa mpana, na wale wengine wamjue Yesu wako, na wale wengine wamjue Yesu wetu, kwamba yuko Yesu anayeokoa, kwamba atakapotoa hiyo fedha hatoi fedha bure, anamtolea Bwana ambaye ni Mungu aliye hai. Hatoi kwa ajili ya taji isiyoharibika, anatoa kwa ajili ya taji ambayo anatoa fedha kwa ajili ya taji isiyoharibika. Katika Waebrania 12, Waebrania 12, fungua hapo na mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema hivi. Waebrania 12 na mstari wa kwanza na wa pili unasema hivi: basi na sisi kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambayo kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia ili ujiandae uweze kushinda ni lazima uwanja uwe mpana. Neno la Mungu linasema tunazungukwa na mashahidi. Tunazungukwa na mashahidi wengi wanaotushuhudia kwamba nimuone yule mama, nimuone yule baba, nimuone yule kijana, ni kweli ameokoka. Tuna mashahidi wengi wanaoshuhudiza ili waone kwamba je, hawa waliookoka ni kweli wanakwenda mbinguni? Ni kweli wameacha dhambi? Ni kweli. Neno la Mungu linasema tuache kila mzigo mzito. Usianze kufikiria mimi sijui na 1000 leo, mimi na 2000. Acha huo mzigo mzito, umtazame Yesu ambaye amekupa imani ya kupata hiyo hela, umtazame yeye mwenye kuanzilisha na atakayetimiliza kukuwekea hiyo tuzo isiyoharibika. Pigie Yesu makofi mengine. Maana kuna wengine hapa anawaza tu, sijui wale ni kwa sababu ni wengi sana ndio watakaoshinda. Hakuna wengi, sisi wote tunapiga vita ili kwamba tuweze kushinda. Ndio maana tumeweka uwanja uwe mkubwa, uwanja uwe mpana. Tumesema alika na mamluki. Huo ndio uwanja, hatujifungii ndani. Tumeweka uwanja kwa mpana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nakumbuka unapoenda kwenye kucheza michezo, huwezi kuvaa suti kama niliovaa suti mimi. Haiwezekani. Yaani huwezi kushindana michezo na suti kama hii. Huwezi. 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 Ni lazima uvae nguo nyepesi. Uvae nguo nyepesi ili uweze kuwa mwepesi kwenye uwanja. Na hivyo ndio maana anasema unaweka kando kila mzigo mzito. Kuna mambo mengi yanayokuzunguka kwenye familia, kwenye mambo gani, lakini anasema weka kando kila mzigo mzito unaokuzunguka. Hebu mtazame Yesu mwenye kuanzilisha imani na mwenye kumaliza, ili kwamba akuwezeshe, akusaidie. Na kuambia namna hii kwa sababu gani?
Inawezekana uliandaa uwanja mdogo. Sasa nakupa neno la Roho Mtakatifu. Andaa uwanja mkubwa. Sema kama niliweka kidogo basi naongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweka kando kila mzigo mzito. Huwezi kuvaa nguo nzito. Kuna mambo mengine lazima ujizuie. Jambo la pili, kutesa mwili kwa kufanya mazoezi mengi ya kutokula na kushiba sana. Unapofanya mashindano ya michezo, kuna vyakula special. Na vyakula vyenyewe sio, havina gharama, ni vyakula ambavyo ni rahisi rahisi. Sikiliza, wakati unafanya mashindano kama haya, kuna vitu vingine inabidi sasa zile chipsi, nyama choma, useme kwamba naahirisha safari hii, sasa nataka nipate tuzo isiyoharibika kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mtume Paulo akasema, ninautesa mwili wangu, ninautesa mwili wangu ili kwamba niweze kushinda, ili kwamba niweze kupata tuzo. Jamani, tuzo haiji bure. Tuzo haiji namna hiyo hiyo tu. Nishakushuhudia siku moja ya kwamba mimi nilikuwa mkimbiaji wa mita 100. Wakati nakimbia mita 100, tumeanzia huko kijijini, tukaenda tarafani, tukaenda wilayani, tukaenda mkoani. Mimi nakwambia kitu cha kwanza nilikuwa nakula kidogo sana. Usile ukashiba mpaka ukavimbiwa. Kula kwa kiasi. Kuna vitu inatakiwa upunguze ili kwamba upate tuzo. Ndipo ambapo nikaelekezwa na kwamba na nguo unayotakiwa kuvaa iwe ya namna gani. Unapokuwa kwenye uwanja wa kukimbia unavaa bukta. Na bukta kipindi kile kwetu inakuwa kidogo ilikuwa inakuwa shida kidogo, lakini unaondoa aibu. Anasema Yesu alikuwa msalabani akaiondoa aibu ili kwamba mimi na wewe tuweze kupata ile tuzo. Kwa hiyo unaondoa aibu ya kwenda kumwambia mtu naomba pesa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Kuna wengine anakuwa na aibu kwamba naanzaje kumwendea fulani, naanzaje kumwambia fulani. Ondoa aibu. Unavaa bukta ili kwamba uwe mwepesi katika uwanja. Sikiliza, leo inabidi uwe mwepesi, usiwe mzito. Unasema na mimi natoa hii, na mimi naongeza, na mimi hii. Usiwe mzito, uache kando kila mzigo mzito. Warumi 8 mstari wa 12 hadi wa 17. Warumi 8 mstari wa 12 hadi wa 17. Ngoja tusome mahali pale. Warumi 8 12 hadi 17. Warumi 8 12 hadi 17. Maandiko haya yanasema hivi: basi kama ni hivyo, ndugu, tuwadeni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hutushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tuwarithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye, na ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Sikiliza, safari ya mbinguni sio lele mama. Safari ya mbinguni ni kuachilia mambo mengine ambayo unayaona kwamba yanakufaa, Lakini hayakufai kwa sababu unataka umuone Yesu akitenda katika maisha yako. Ndio maana tunatangaza kwamba kuna mfungo, inatakiwa tufunge. Kufunga ni sehemu mojawapo ya kutesa mwili ili uachilie Roho wa Bwana aweze kusema na wewe, ili uachilie Roho wa Bwana aweze kuwa na ushindi ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine akisikia kufunga tena anasema sijui tano chai. Hawa watu ili